12. Hata kama Yuda alikuwemo humo asiyeokoka, lakini naye alimsalimia. Naomba salimia watu 12 tu kama Yesu. Angalau fanya kitu kimoja cha Yesu ambacho hakuwahi kumkwaza yeyote. Na mimi naanza wa kwangu na mzee wangu, mzee Mwakasege hapa. Barikiwe sana, asante. Barikiwe sana. Mzee Mayugu Mwakalebela, mwinjilisti za mkutano. Ubarikiwe sana mkurugenzi. Ubarikiwe sana rafiki yangu. Haleluya. Kiongozi. Asante. Si yuko bado wanne wenzako, tuko wa 9 wa 10 hapa, karibu tunamaliza. Ubarikiwe sana. Asante. Tena wakina mama mmejitenga peke yenu, kuna nani amewaambia mmetengwa jamani? Mbarikiwe sana. Mzee wangu, Mungu akubariki sana. Asante. Haya. Naamini umezidisha na umefikisha. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe mama Hauli. Asante. Dada yangu. Ubarikiwe sana. Nakusalimia. Ubarikiwe sana. Kuna mtu sijamsalimia? Ubarikiwe sana. Asante. Amen, amen. Na watu wa mitambo, hata kama tujawashika tunatambua uwepo wenu. Bwana wabarikini sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Na wasalimuni tena katika jina la Yesu aliye hai. Hongera sana kwa kuwepo kwenye kikao hiki. Unaweza kukaa sasa, unaweza kukaa. Asante sana. Ninapenda na tunapenda leo twende na muda vizuri kama ilivyo maandiko yanavyonena katika Wakorintho wa kwanza sura ya 14 na mstari wa 40 kwamba mambo yote yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Kwa hiyo nitapenda tufungue kikao chetu hiki cha kwanza cha baraza la waangalizi. Na kwa nini tumeita kikao cha kwanza? Maana wako wengine tuliitisha kikao kwa jina hili la baraza la waangalizi, na kuna swali moyoni, sasa cha kwanza baada cha pili na kinaitwa cha kwanza. Kwa sababu cha kwanza tulikuta kilikosa, kama mnakumbuka, idara zingine hazikuwa na mkurugenzi hata mmoja, na nyingine zilikuwa na mtu mmoja tu. Zilizofaulu sana zilikuwa na watu wawili, tena chache. Tulipofanya tathmini tulikuta zaidi ya nusu, tulikuwa na pungufu ya 20%. Tulipopiga hesabu tulikuta tulikuwa na karibu 10% tu. 10% tu ndio ilikuwa ya wajumbe waliokuwepo pale. Sasa ikatusumbua kidogo, ikatuletea shida kidogo. Tukasema ili kikao cha kiwe cha halali na kiwe na wajumbe wa halali, inabidi kila mara tupunguze tuzingatie akidi. Akidi ya baraza la waangalizi sio waangalizi pekee yao na kamati zao, ni pamoja na viongozi wa idara. Sasa kwa sababu walikuwa asilimia less than 10%, maana ukiwa na watu tulihesabu walikuwa watu wangapi? Kama 10 na tu viongozi wa idara katika viongozi 48. Tena sio 48, tukichukulia ile ya ni 56, kwa maana kwamba tuna vitengo 14 au idara 14, mnanielewa? 12 ndio zilizokomaa. Hizi zingine bado hazijatamkwa rasmi, lakini zimetambuliwa ni 56. Sasa unakuwa na watu wasiofika 14. Tulikuwa na watu 8, 9, hata 10 hawafiki. Sasa tukaona kwamba ile haikuwa baraza, itakuwa tutakiita kwamba ni mkutano maalum wa kijimbo. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo na kwenye minute tunaposoma tutasoma kama minute za mkutano maalum. Ila hiki sasa ndio kimekamilika safu za kikatiba, kinaitwa kikao cha baraza la kwanza la jimbo la Ilala Magharibi. Tuko pamoja jamani? Si tumeelewana sawa sawa? Jina la Bwana libarikiwe sana. Na nikuondoe hofu kwa ajili ya ajenda jingine, tuna wajumbe wengine wawili watatu ambao tutafafanua baadaye, lakini kimsingi tulikubaliana katika vikao vilivyopita, ila tutarasmisha leo kwa ridhaa yenu, na jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa naomba na mimi niwaletee salamu za mama, mke wangu anawasalimieni sana. Hayupo leo kwa sababu sio ya afya, Mungu amemtia nguvu sana. Wiki iliyopita mimi nilikuwa na neema na kibali cha kufundisha kwenye chuo cha kupanda makanisa, somo la uongozi kule Vikindu, Na pia amealikwa wiki hii kufundisha, na ndio mtihani wake wa kwanza. Amefundisha vizuri Jumatatu, amefundisha vizuri Jumanne, amefundisha vizuri jana. Sasa nawaandalia mitihani, na asubuhi tulikuwa tunawasiliana kwa ajili ya mambo fulani ya huko. Kwa hiyo pia saizi atakuwa amekwisha kufika, lakini yuko huko kumalizia somo. Nafikiri kesho na mimi na somo kwenye familia na ndoa, vipengele ninavyofundisha mimi kwenye somo lake nitaambatana naye kesho. Kwa hiyo yuko salama na ametutakia kikao chema. Niwashukuruni sana kwa kuniombea, maana sasa msingeomba sana huyu dada angekuwa ametangulia mbinguni. Sasa hizi ningekuwa na kazi ya kwanza kuchumbia. Sasa tena mambo ya kuchumbia na umri huu, hata staili zetu za zamani mzee Mwala Show na za leo tofauti kabisa. Watoto wa kisasa tofauti. Alafu kuoa mara pili ni kazi sana, sio kama wengi wanavyofikiri. Kwa sababu mtu wa sasa hakupendi kwa sababu ya kukupenda toka moyoni. Yaani sio hakupendi, samahani, labda nirekebishe hapo. Maana yangu ni hii, nataka kuweka vizuri ili kila mmoja nielewe. Hauna uhakika kama anakupenda kwa sababu wewe anakupenda Deusi kama ulivyo. Yaani kama ulivyo. Yaani yuko tayari kubebana na wewe kama ulivyo. Hauna uhakika. Kwa sababu unapotokeza tayari na magari yangu pale yote pale, ukitoa mawili yote yale ni ya kwangu. Cruiser ile ya kwanza, cruiser ya pili ya kwangu, ruka ile ya katibu simtunza hazina na makamu, ile inayofuatia pickup ni ya kwangu, huku zingine ipo. Ukiangalia huku zote nina nyumba kadhaa. Napiga viwalo vya uhakika, haleluya, kwa neema ya Roho Mtakatifu. Kama hivi napiga suti ya uhakika. Akiangalia kiatu kimekubali. Waskofu juu ananikumbusha makamu haya. Uchungaji kiongozi juu. Haya, mwingine ananikumbusha sio sana, anasema na kashule kidogo kapo bwana amekubatiza batiza. Uinjilisti humo unatema cheche za injili. Sasa hauna uhakika kwamba huyu anakupenda kwa sababu kweli ya maisha, kwamba tukifeli tufeli pamoja. Maana wewe uliyemkubali hakuja na hivyo vitu vyote, nina uhakika. Kwa umri huu nao kuona nao, ulienda mwenyewe tu na Yesu wako umembeba hivyo. Hata kutembea ulikuwa hauna mikogo, unakwenda na mpaka unapoanza kuongea hauna uhakika atakubali, maana mwenyewe hujikubali sawa sawa. Sasa hata unapomwambia unamwambia da. Na ndio maana tunaomba na kufunga sana wakati ule, kwa sababu unaona uwezekano wa kukataliwa, kuambiwa hapana ni mkubwa kama Bwana asipoingilia kati. Kwa anapokuambia nimekukubali, unasema haleluya, na unaenda kuna sadaka ya shukurani. Maana unajua ni Bwana tu amefanya ukubalike. Si unajua hili jamaa alikuwa alijui kucheka, sasa hivi anampendeza. Lakini atakaye kuja mwingine haangalii hiyo. Huyu jamaa ana saa nzuri, ana viatu vizuri, ana kazi, mwazini wa jimbo, ana kanisa, ana gari tayari wamenunua liko pale. Kwa hiyo unakuta mwingine hata hana haja ya kumuuliza roho kwamba yako mapenzi yake hayapo, anasema yatajikoki huko huko mbele ya safari. Kwa hiyo nasema kwa sababu kuambia kwamba nashukuru kwa kuniombea, Bwana wabarikini sana. Amerudi na tumekubaliana tuzeeke pamoja hivyo hivyo mpaka mwishoni, hivyo twende pamoja mpaka pamoja huko mpaka mwishoni. Basi kama likitokea basi liwe la Mungu mwenyewe, lakini sio la mwanadamu au la uzembe, hapana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa naomba niwe na dakika chache. Siku zote tunaikaga saa moja, lakini leo naomba nitumie dakika 30 kuanzia sasa katika neno la ufunguzi. Jina la Bwana libarikiwe sana. 30 minutes after which nitarudi, tutaendelea na shughuli zetu. Ni kweli tulipanga kwamba tunaweza tukamaliza saa 8, lakini uko uwezekano wa kumaliza mapema hata kabla ya saa 8:30 pamoja na chakula. Sawa sawa, Kwa sababu muda sio unaomata, lakini content ile agenda ndio inayomata, na Bwana tusaidie katika hilo. Nataka kushare kidogo kwa habari ya hekima. Kiini cha somo ni hekima. Na nilishangaa sana wakati tuko pale ofisini boardroom na kamati ya jimbo, makamu wakati wananiombea kwa ajili ya neno alisisitiza sana mpaka nikashangaa, Bwana, hekima yako, hekima yako, hekima yako. Nikaona kama nasoma notes na alikuwa hajui nitashare kuhusu nini, lakini nitashare kuhusu hekima.
Kiini, yani theme ni hekima. Lakini topic sasa, kichwa cha somo. Kiini manake ule ujumbe, kila kitu nahusu. Sasa topic huwaga zinakuwa nyingi, vichwa vya somo. Sasa kichwa pale chini ya hekima, chini ya kiini, au kama umeandika theme hekima, chini yake andika nguvu ya hekima. Nitaongelea kuhusu kichwa cha somo kinachosema nguvu ya hekima. Nguvu ya hekima. Na nitapenda tusome kitabu cha hekima. Mwangalizi Nicodemus, nafurahi hata kama umechelewa kidogo, lakini nimebarikiwa kukuona. Na nilikuwa najiuliza utakuwa wapi? Maana mi section yangu sasa jimbo langu limekuwa dogo. Limekuwa dogo sana sasa. Ni rahisi kujua nani hajafika kwa haraka. Na nilikuwa naongea hapa na meza ya makamu, ananiambia, ananiuliza kama vile kuna mmoja amekosekana. Nikamwambia ndio. Ni nani? Siwajui sawa sawa. Nikamwambia yuko mtu anaitwa Nicodemus. Hajafika, sijui ameenda tena Singida au ameenda Mwanza au ameenda Ukweni, lakini nafurahi kukuona. Jamani, huu ndio hekima. Hekima unaiona hapo. Mimi nimeongea kidogo, tumeshangaa makamu mwangalizi mwenyeji amerudi nyuma, amejinyenyekesha. Makofi mazuri kwa Bwana. Huo ndio uongozi. Dokta ubarikiwe, una prove daktari wako. Asante sana kwa kumpa nafasi baba mwangalizi, na tunafurahi kuwa pamoja na wewe. Kitabu cha hekima ni Methali, si ndio? Sura ya 8, naomba nisome na mstari wa 17. 11. Let me read the 11th verse. Mstari wa 11. 8:11. Mmoja tu nitakaa nao huo kwa dakika hizi au nusu saa hii iliyoko mbele yetu. Tumeshafika wote pale? Haya, asante. Tunaweza tukasoma kwa pamoja, si ndio? Tafsiri zetu si hazitofautiani sana. Hebu tusome kwa pamoja. 1 2, twende. Maana hekima ni bora kuliko marijani, wala vyote vinavyotamanika havilingani nayo. Turudie tena. Maana hekima ni bora kuliko marijani. Marijani ni nini? Nani anafahamu maana ya marijani? Marijani ni vitu vya thamani, jewels kama dhahabu nini, ndio maana ya marijani, madini za thamani, mali. Kwenye tafsiri Biblia nyingine ya Kiswahili imesema hekima ni bora kuliko mali za aina zote. Kwenye tafsiri ya kwanza anasema kuliko, nilikuwa naangalia kwenye tafsiri nyingine ya Kiingereza anasema kuliko jewels. Jewels ndio nani? Vito vya thamani, vito vya thamani, madini yote ya thamani. Kwa hiyo anaposema maana hekima ni bora kuliko marijani, maana yake kuliko vito vyote vya thamani. Anasema wala vyote vinavyotamanika havilingani nayo. Yaani kila unachokitamani hakilingani na amani na hekima. Na nilianza kutafakari, why does the Bible say this? Kwa nini Biblia inasema haya? Yaani kama mimi nataka amani, kumbe kiini chake amani inayotafuta haifanani na hekima. Ninatafuta magari na nyumba, havifanani na hekima. Natafuta fedha, madini za thamani, hazifanani hata kidogo na hekima. Yaani kila unachokitamani kiko pungufu ya hekima, hekima iko juu zaidi. Maana yake nini? Ndio maana maandiko katika Yakobo anasema na mtu asiye na hekima na aombe nini? Hekima. Sasa nataka kuongea maeneo mawili tu. Hekima ni nini na nguvu ya hekima ni nini? Nitataja kwa introduction tu, kwa msingi, kwa sababu ni somo pana kidogo, lakini nimeona kwa kuanza kikao cha kwanza tupate hiyo, maana hicho ndio tunatamani jimbo letu liwe zuri, tunatamani nchi yetu iwe nzuri, tunatamani kila kitu kiende vizuri, si ndio? Tunatamani amani, tunatamani ushindi, tunatamani mafanikio, tunatamani ustawi. Sasa ili tuwe nayo, tunakumbushwa sasa katika neno kwamba cha kwanza, the superior, yani the superior, yani kitu ambacho ni superior kabisa, yani kiko juu kabisa. Ukitaka kuona fahari ya kitu chochote kile ni hekima. Sasa tuangalie namba moja, kitu cha kwanza, Hekima ni nini? Na pili tutaangalia nguvu ya hekima ni nini. Hapo tutaangalia mambo matatu matatu kila mahali. Nimefupisha ili tuendane na muda. Sasa hekima ni nini? Nimepata tafsiri tatu za hekima. Tunapozungumzia hekima, hekima nini? What is wisdom? Hekima ni nini? Hekima ina tafsiri tatu, ziko nyingi, lakini nimesummarize tatu nikakuta zinawakilisha nyingine. Na kama kuna mtu akipata nje kabisa ya hii, nitaomba pia unishirikishe, maana mimi ni mwanafunzi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Napenda kujifunza. Tangu nimemfahamu makamu, anapenda kusema mimi nimekuja kujifunza, najifunza. Na hii ndio sifa ya wampendao Mungu. Tusiache kuwa wanafunzi watumishi wa Bwana. Yesu hakutuita kutengeneza makompyuta mamasta, ametuita kutengeneza nani? Wanafunzi, mkawafanya watu wote kuwa wanafunzi. Na anatuita katika Mathayo 11:28, 29 na 30. Njooni mjifunze kwangu, baada ya kutuliwa mizigo mjifunze, maana yeye ni mwalimu mzuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa tafsiri tatu ambazo nimezisummarize. Ya kwanza, hekima manake nini? Ni sifa ya kuwa na busara katika ufahamu, ujuzi na maamuzi katika maisha. Hiyo ndio tafsiri ya kwanza. Sifa ya kuwa na busara, to be wise in mind. Sifa ya kuwa na busara katika ufahamu. Ukiwa na ufahamu mbaya utafanya mambo ya hovyo mabaya sana. Lakini ni sifa ya kuwa na busara eneo gani? Katika ufahamu, busara katika ujuzi, busara katika maamuzi ya maisha. Kwa hiyo ni sifa ya kuwa na busara katika ufahamu, ujuzi na maamuzi katika maisha. Kwa hiyo tunapozungumza habari za mtu mwenye busara, mwenye hekima, au jimbo litembee kwa hekima, au we mchungaji au mtumishi kiongozi utembee katika hekima, tuna maana kwamba tunatarajia kuiona busara ya kimungu, busara katika maamuzi yako yote, katika ufahamu wako. Unapochangia kitu kimejaa busara kule ndani. Haya, ujuzi wako, unapotoa experience yako imejaa busara. Unajua huu ni ujuzi wa busara, sio ujuzi wa mabaya, ni ujuzi wa kufanya mema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo ndio tafsiri ya kwanza. Lakini tafsiri ya pili ni uwezo wa kutumia elimu kwa usahihi. Tunapozungumza habari za hekima, tunazungumza ability to use the knowledge properly, correctly, appropriately. Uwezo wa kutumia elimu kwa usahihi. Maana yake nini? Unaweza ukawa na elimu na ushindwe kuitumia kwa usahihi. Na ninyi ni mashahidi. Kuna watu wanaambia hili jamaa limesoma lakini mambo yake ya hovyo kabisa. Mtu hovyo, usimwone huyu amesoma, ana degree, amemaliza darasa la 7, amemaliza form 4, lakini anayoyafanya hovyo. Alafu nashangaa mtu asiyesoma kama Petro, mpaka wasomi, Mafarisayo, Masadukayo, makuhani, na Wayunani wa wakati huo wanapomtazama wanasema, huyu jamaa Petro huyu hajasoma, ni mvuvi tu, hakwenda shule, lakini mwanangu huyu ana hekima sana. Alafu anajiuliza ameipata wapi hekima? Mbona anaongea kwa busara kuliko sisi? Amepata wapi? Alafu baadaye wanagundua kwamba alikuwa na Yesu. Haleluya! Kwa hiyo kukaa na Yesu peke yake kunakupa hekima ya ajabu. Kwenye kikao hiki na kuombea hekima ya Yesu ikae ndani yako, kiongozi. Uwe tofauti katikati ya watu. Yaani uwe tofauti. Na mimi naomba leo ubatizwe roho ya tofauti katika jina la Yesu. Akupe roho ya tofauti. Jumamosi nilikuwa Arusha, nimeitwa Arusha kwenye kongamano la kitaifa kubwa sana. Lilikuwa na wawakilishi wote mikoa 26. Ndio kongamano la kwanza mimi kuhudhuria hapa Tanzania kuona kwamba lina wasemaji kutoka madhehebu yote ya Kipentekoste, TAG huko, nimekutana na EAGT, nimekutana na Pentecost, FPCT, lakini mikoa yote 26 for the first time. Na nilikuwa nafikiri kwamba hivi nilikuwa wana mawasiliano mazuri. Mimi jamani, mimi sio mtu wa ugomvi, mimi ni mtu wa amani, tena amani na watu wote kama maandiko yasemavyo. Hata usiposema amina, ndio hivyo, ndio nature yangu. Wewe ukigombana na mimi una matatizo yako tu binafsi.
Lakini mimi ni mtu wa Yesu na nimeamua kuwa mtu wa amani sawa sawa na kwa kanuni ya Yesu. Kwa hiyo mtu ambaye alikuwa ananishangaza kidogo sana sana tu, kwa sababu naye atakuwa anasikia anafahamu, ni mwalimu Mwakasege, ambaye nimekuwa naye mara nyingi kumsikiliza tukiongea kwa masaa 3, 4, 5, siku nyingine tangu saa 5 asubuhi mpaka saa 8. Mimi kuna kitu nakitafuta cha kimungu. Ni rafiki yangu na amekuja hapa sio mara moja tangu naanza huduma hapo ofisini kwa mazungumzo tu. Sasa unasema kwa nini sasa, kwa nini? Nitakwambia. Mtu yoyote mwenye vision ya kuibeba nchi kama mwili wa Kristo amebeba kitu kikubwa. Sasa nitakukwaza, lakini ni afadhali ukwazike, lakini upate ukweli unaohitaji kupata. Mimi sio mwoga, najua ninachokifundisha. Yesu sio Assemblies. Hata usiposema amina, Yesu sio Assemblies. Yesu ni kichwa cha mwili wake ulio mtakatifu. Ila mimi naheshimu kwamba kwa kuwa Assemblies kuna mafundisho sahihi, doctrine sahihi, na najua mtu yote akifuata mafundisho yetu na misingi, mbingu ni ya uhakika kuiona. Mtu akifeli amefeli mwenyewe. Lakini natambua, sipendi kuingia kwenye kosa la mitume. Walipowakuta wengine wakihubiri huku wakifundisha, wakasema, hey, nyamaza, nyamaza. Nani amewaruhusu? Sisi ndio tuko na mtume hapa, tuko na Bwana Yesu hapa, na nyinyi mnamhubiri Yesu. Yesu wa wapi? Hamjui Yesu ni Assemblies? Mmepata wapi nyinyi mnajiita sijui wa nini wa nini mnamhubiri kwa Yesu? Natoa mfano. Alafu akamnyamazisha. Na mimi napenda yale majamaa ilikuwa ya rohoni, wakafanya nini? Wakanyamaza. Usibishane na uongozi unaokuwa juu yako. Hata kama nafikiri hawako right, usibishane, nyenyekea. Wakarudi kule kwa Yesu kwa furaha. Halo, tumemwona kuna jamaa, sisi tumekutana na jamaa hafuatani na sisi Bwana Yesu, mwalimu. Tumekutana naye kabisa. Eti naye anahubiri Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi. Yesu. Tukamwambia we subutu, nani amekupa license hiyo? Subutu, nyamaza mpaka sisi tuseme. Wakidhani kwamba Yesu ni wa kwao tu, na wao ndio wanamiliki, na wao ndio wana hati miliki ya kumtangaza Yesu. Yesu akamwambia ni katika siku mlizowahi. Angekuwa kwenye Kiswahili cha leo, lakini yeye hakusema hivyo. Lakini nafikiri angekuwa kwenye Kiswahili cha leo Yesu angesema katika siku mlizowahi kuchemka au kuchemsha, leo mmechemsha sana kama rejeta inayochemsha. Mnamzuia mtu anayenihubiri mimi, anayenitangaza mimi, mwenye maono na mimi, anayeliinua jina langu mimi, ambaye hajisemi yeye bali ananitangaza mimi, halafu mnamzimisha. What are you looking for? Nyie na wakochi mna neema, lakini wale nawatembelea kwa roho, why did you stop them? Je, hamjui hata leo kwamba asiye kinyume chetu yu upande wetu? Manake kwa upande wa Yesu kuna makundi mengi hata usioyafahamu. Mimi naomba wewe kiongozi funguka leo ujue Yesu ana watu wengi kuliko uliowapigia mahesabu. Ndio maana tukileta mgomo sisi TAG, Mungu atainua wengine tena na watafanya kazi kuliko hata sisi. Maadamu Mungu ameamua kututumia, tunyenyekee, tutumike kwa unyenyekevu. Haleluya. Lakini pia tuheshimu na wengine wanaotumiwa na Bwana. Nikiwa kwenye mkutano ule nikaona makanisa mengi ya kiroho, lakini they planned so strategically. Mpaka yule nikamwambia, unajua mimi namfahamu mtu mmoja kitaifa, ndio kila nikionana naye, kila mwaka nikionana naye namuona na vitu vya vipana vya zaidi, na amekataa hata kuwa contained. Huyu niliyemsema amekataa kuwa contained. Sipendaki kumtaja jina kwa sababu kwa wengine ni kikwazo, lakini kwa wengine ni baraka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi sina kikwazo. Unajua ukiwa na roho ya chuki na wewe utachukiwa, upandacho ndio utakacho kivuna. Ukiwa na roho ya amani, Mungu atakupa amani na utavuna amani. Si nyinyi mnajua mimi hapa nimeitisha mkutano mmoja hapa, wamekuja watu ambao hawajawahi kuingia hata siku moja kwenye makanisa yetu. Na mlithibitisha mliokuja. Watu ambao walikuwa na allergy na ile kanisa hawawezi kuja hata waitwe na nani. Lakini mimi wala bila kuwapata nafasi, lakini kwa mwaliko tu mmeona wamekuja kwa heshima zote. Mimi siku ile nilikuwa humbled, nikasema Mungu kweli apandacho mtu ndio atakachokivuna. Naomba unipe roho ya amani na watu wote.
lakini nilinde viwango vyako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa nilipokaa pale nilishangaa sana. Baada ya kuhudumu, kila mmoja alipewa siku yake. Jumatano kuna mhubiri mkubwa alihubiri, nisimtaje jina, hajanipa kibali. Ajua Alhamisi akahubiri mwingine, ukawa na mkutano mzuri wa baraka sana. Ijumaa huyu namtaja maana tulikuwa pamoja, tumepanda ndege moja na ni rafiki yangu, ikawa ni siku ya Askofu Katunzi Florian, huyu askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God ambayo sasa limekuwa fully registered. Akamaliza na mimi nikapewa Jumamosi yote. Yaani kila mmoja ukimaliza jioni unapanda ndege unaondoka. Na mimi nikafanya pale. Nilishangaa sana. Baada ya kumaliza Jumamosi, sijui kilichoendelea Jumapili, lakini nilimuona Mungu sana. Watu wakaniambia hivi, sisi hatukujua huko kwamba Mungu anao watu. Sasa mimi kinishtua mmoja ya viongozi anaposema hivyo. Kwa nini? Kumbe kama ambavyo sisi unaweza ukawapiga mawe wengine, na ukipiga mawe ujue na wewe kuna watu watakupiga mawe. Yaani unachopanda ndio hicho hicho. Nikasema kwa nini mnasema hivyo? Akasema kwa sababu sisi tunawaheshimuni sana, lakini tumegundua ninyi mnafundisha upendo msioishi. Halafu mnafundisha umoja msioishi. Ndio maana tukiwaita kwenye mikutano ya CPCT, madam sasa mwenyekiti sio tena wa baba wa askofu mkuu wa TAG, hata kuwapata ni kazi. Na mimi si ukiambiwa na unatafakari pale pale. Nikasema ila hili ni jiwe la uhakika ili kusema kweli. Kusema kweli hata mimi naendaga mikutano ya CPCT, TAG ndio dini kubwa kuliko zote za Kipentekosti nchini, wala hakuna asiyejua. Ni dini kubwa kwanza katika Wakristo, ndio dini ya tatu kwa ukubwa. Baada ya Roman Catholic na baada ya KKT, inayofuatia ni TAG, yani upende usipende. Lakini angalia kujitokeza kwetu kwenye mikutano ya umoja CPCT, hatuendi. Na jamaa unagomea hapo hapo na inafanyikia hapo, umesikia tangazo, sawa, waache tu, waache tu mwanangu, waache. Sasa ile na wao wanasema wale ni Mafarisayo, wanafundisha wasio yaishi. Maana nikikuita hapa ufundishe roho ya umoja utakavyochasharika, haleluya, tuwe na roho ya umoja, tushikamane. Mbona wewe ukiitwa kwingine ushikamani? Muulize jirani yako, wewe unafundisha umoja au unaishi umoja au ni maneno maneno tu? Hebu muulize. Sio muulize jirani yako. Najua wewe una roho ya umoja, ila jirani uliokaa naye leo sina uhakika kama ana roho ya umoja. Bwana tusaidie sana. Nasema tena, Bwana tusaidie sana. Nashukuru Mungu alinisaidia tukamaliza na kukawa na uponyaji mkubwa. Na baadaye sisi tuliotoka TAG ndio tukakaa pamoja, maana wakaja kunisalimia, wametoka huko Manyara, wengine maeneo mengine na kadhalika, tukaongea vizuri na nikasema basi Mungu atusaidie. Sasa sikiliza ninachotaka kusema hapa. Tunapozungumza habari ya hekima, ni ability, ni hekima ambayo itakuwa ndani yako wewe, busara itakayokuwa ndani yako katika kuyafanya mambo yote kwa usahihi. Sasa sikiliza, tukiwa Bible school tunajifunza masomo mengi, lakini kama hatutumii maarifa tuliyopata sawa sawa, shule yetu inakuwa haina maana, hatuna hekima. Tunafundishwa masomo mengi sana, maombi, Roho Mtakatifu, nguvu za Bwana. Kama hatuta apply yale maarifa tuliyoyapata kule chuo cha Biblia, manake bado hatuna hekima. Hekima maana ya pili ni uwezo wa kutumia maarifa uliyopata, elimu uliyopata kwa usahihi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana ya tatu, maana ya tatu, maana ya tatu. Hii namshukuru sana kama mchungaji Nicodemus, nitakukumbuka ulipokuwa mshirika wangu hapa kwenye hili, ulinisaidia sana. Na hii tafsiri imekaa sana na nimeitumia mahali pengine, nimekuta iko sahihi, imebalance sana. Maana ya tatu ni hii. Maana ya tatu ni hii. Napozungumza hekima, maana yake kufanya jambo sahihi. Kufanya jambo sahihi. Mahali sahihi. Kwa njia sahihi. Alafu nne, kwa wakati sahihi. Ndio maana ya hekima. Na hiyo ndio imebeba zote hizo zilizokuwa hapo juu. Ukisikia mtu amekosa hekima ni katika tafsiri hii ya tatu.
Na unaweza ukapimwa mchungaji au mtumishi wa Mungu ama kiongozi wa kisiasa, wa kijamii, wa kiroho, wa namna zote katika hii kufanya namba moja jambo sahihi. Unalifanyaje jambo sahihi? Unalifanya jambo sahihi. Sio liwe sahihi tu, lakini mahali sahihi. Unajua kwani ni sio wote ni watu wazima? Kwani mambo ya chumbani tunafanyaga sebuleni? Halo? Sisi wote wenye ndoa tunafanyaga sebuleni au jikoni? Si lakini si ni jambo sahihi? Jambo sahihi, mahali sahihi. Lakini sio hivyo tu, kwa njia sahihi. Hata jambo sahihi, hata mahali kama ni sahihi, tumia njia sahihi. Ukitumia wrong njia, maana yake umekosea. Sio hekima. Lakini haitoshi kwa njia ni sahihi, pia wakati sahihi. God is God of timing. Lazima timing iwe sahihi. Naogopa kusema neno moja kwenye msiba mmoja, nilishangaa sana. Alikuja mtu sasa mpaka nasema yule sijui alikuwa na pepo. Alifanya kitu hiki jamani, nisamee, natoa tu mfano. Alikuja alimchomoa mke wake katikati ya watu. Njoo, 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 twende, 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 twende. Akamtoa pale watu wa Mungu. Yuko kwenye msiba sasa, twende, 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 twende. Akafika nyumbani akamwambia, nitimizie mambo yangu haraka afu ndio utarudi kwenye msiba. Yes, imagine. Jamani, huyu ni mtoto wangu wa kumlea kiimani, ndio maana nimemchomoa peke yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alikuwa mshirika wangu hapa, kwa hiyo ni mtoto wangu wa imani. Maana ningemtolea mtu mwingine hapa, ningemtolea huyu mfano roho ya Msoma ya kanda maalum ingeweza kurudi. Sasa askofu, lakini maana ya maroho yanarudigi haraka sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana mtu busara nako ni kutoa mifano sahihi kwa wakati sahihi na mahali sahihi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna wengine wanakwazikaga, mistaki ule mfano uliotoka kwa kweli mtumishi hapo hajanitendea haki. No, mfano ni mfano wala sio. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa tukaanza kujiuliza, sasa we kweli huyu ni mke wako wa halali? Ni kweli una uhalali naye umemuoa, lakini kweli wewe tuko wenzako tunalia, fulani amekufa, Yesu tufariji. Mke wako yuko huyu hapa aliyekufundisha kucheka, anazidi kumfariji mama Sereli pale. Fanya kama unamfariji fariji, unampetipeti. Kweli wewe ndio unakuja, mama, mama twende, ndio ngoja ngoja, kuna shida kidogo, kuna shida kidogo. Kweli time ya msiba, siku ya pili ya msiba unashindwa kuvumilia. Huko ni kukosa hekima. Wampendao tu Bwana waseme amina. Hata kama jambo ni sahihi, lakini tafuta na majira sahihi. Usimchomoe mtu katikati ya huduma. Jambo la pili tena, tulikuwa na mke wangu lilitushangaza sana. Mwingine alikuwa mama anataka kwenda kwenye huduma, anataka kutoka. Sasa hakuna kwa, ngoja ngoja, akawa kama amesahau pocha. Sasa hapa hapa haraka haraka, mimi si unajua ukiondoka jana tulikuwa na muda wala juzi. Sasa huwezi kuondoka. Wenzake wako pale wanajipodoa kwenye gari, chap chap haraka haraka. Sasa, anakuja kushuhudia kwa sasa, jamani mniombee tu, mniombee. Mniombee wa mama wenzangu, mniombee. Sasa sitaki kusema hapo, sio ukafuatilia sana. Lakini tulisema huu ni unyama. Huu ni unyama. Na kwa sababu linahusu wanaume, basi naomba wanaume tuwe na utu. Simseme amina. Sijasema ni wewe, lakini naomba roho ya utu izaliwe kwenye makanisa yetu na mahali pote. Jamani, kweli umekaa naye mtu miaka, una haja gani ya kufanya kama mtoto mdogo? Huko ndio kukosa hekima. Jambo la kwako ni sahihi, jambo sahihi, na njia unayotumia ni sahihi, na mahali ni sahihi, lakini majira, wakati sio sahihi. Lazima uhakikishe kwamba hata majira yenyewe yamekaa vizuri. Ndio maana mwezi kuwa kwenye ibada sebleni pale ukamwita mwenzako haraka haraka wakati ibada inaendelea sebleni. Unavumilia mpaka watoto walale. Hekima jamani, hekima inaponya mambo mengi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa nguvu ya hekima ni nini? Nitumie dakika zilizobaki hizo 15. Ni nini? Nguvu ya hekima ni nini? Baada ya kuona kwamba ni sifa ya kuwa na busara katika ufahamu, ujuzi, maamuzi katika maisha, na pili ni uwezo wa kutumia elimu kwa usahihi, lakini tatu nimekuambia ni kufanya jambo sahihi, mahali sahihi, kwa njia sahihi na kwa wakati sahihi.
Kwa nini tunahitaji hekima? Au nguvu ya hekima ni nini? Naomba nitaje mambo matatu tu. Nguvu ya hekima. Tunapokuwa na hekima, tukiweza kufanya mambo sahihi, mahali sahihi, kwa njia sahihi na kwa wakati sahihi, tukiweza kutumia uwezo wa elimu tunayoipata kwa usahihi, tukiwa na busara katika ufahamu, ujuzi na maamuzi, nini kitatokea? Namba moja, nguvu yake ya kuwa na hekima ni kutimiza malengo kwa ufanisi na ubora zaidi. Tunapokuwa na hekima katika kama viongozi, na katika sifa sita kubwa unafahamu za uongozi ni hekima mojawapo. Hekima. Hata Sulemani anapongezwa kwa sababu ya nini watu wa Mungu? Hekima. Na matokeo yake nini? Ni nguvu ya hekima itakuwezesha kutimiza malengo kwa ufanisi na ubora mkubwa. Mwenye hekima kazi zake huwa ni nzuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anafanya vitu kwa uzuri, hagonganishi nyaya. Ratiba inaweza ikasoma hivi, lakini ukisoma alama za nyakati ndio hekima sasa. Inakuambia badilisha hiki hata kama mlipanga. Kama ninyi wa mama zile ratiba zenu zingine zinachosha sana. Hata msiposema amina. Mimi ndio nawaambia, mimi si ndio mlezi wa jimbo idara zote. Kuna wakati wa mama wanachoka sana. Mmeshikilia hivi ni kama praise team. Praise nawaambia mimi siku zote, hata kama mmepanga kuimba nyimbo sita, mlipanga hivi, someni upepo. Wakati mwingine mkiingia kwenye ibada mnaanza kuabudu na shangaa wingu la Bwana limeshaingia. Wingu la Bwana likishaingia, usiseme hii ndio ya kwanza imeisha, naanza pambio ya pili, tulipanga hii na ya tatu ndio tuanze nyimbo za praise. Unaweza kuanza wimbo wa kwanza, Roho akashuka, chochea hiyo hiyo. Roho akishuka, ombea na wagonjwa, watu waponywe. Akishuka tena, akiendelea, endelea moja kwa moja, mkaribishe mhubiri, anakuja kumalizia, kila kitu kimekwenda. Sio huyu ulikuwa ni wimbo wa kwanza, bado wa pili tumalize, ndio tulivyopanga jana, na watu walishatumia muda mrefu kwenye mazoezi ya praise, tutakuwa tumewavunja moyo. Vunja moyo watu, lakini mizigo ituliwe ya watu waliokuja kumuona Bwana, sio kinyume chao. Sio kila kitu mlichokipanga lazima kitokee, hapana. Mimi hapa nimeshairisha mara kadhaa kuhubiri. Hata mzee Mkama amekuja kuhubiri siku nyingine hapa, alishindwa kuhubiri. Nilimuita hapa. Alishindwa kuhubiri hapo ndani, tukiwa na kanisa letu pale ndani. Na mpaka leo nakumbuka, anasema ule ndio napenda uwepo wa Mungu. Maana Roho alishuka na yakazidiwa, akashangaa. Yani watu wameshavunjika, Roho anatembea, Roho anatembea, Roho anatembea. Hata kuweka kitu cha kwako hauwezi. Niwaambie, Roho akishuka sawa sawa, makuhani tunakosa kazi. Maana kuhani mkuu ameshuka mwenyewe, anahudumia watu wake mwenyewe. Wewe huhitaji kuweka tena mkono juu ya kuhani mkuu Yesu Kristo. Utakuwa unawaboa tu watu na walikuwa kwenye uwepo, halafu unawakatisha. Na hapa niongee na nyinyi wachungaji, wakati mwingine mnakata vibaya ibada. Unakuta mchungaji, watu wanafurika, wananena, wako juu juu. Unakuta li mchungaji linaingia, nyamaza, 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 nyamaza. Nyamaza ndio lugha ya kusema madhabahuni. Nyamaza, nyamaza, kaa kimya, kaa kimya, kaa kimya, kaa kimya. Basi inatosha, inatosha. Inatosha, muda umepita, muda umepita, muda umepita. Kwaya, hebu njoo ingia hapa. Unaharibu atmosphere wewe. Roho Mtakatifu hapatikani kwa wepesi. Akishapatikana kwa watu kwa wepesi, chochea uwepo wake. Yeye ndio anayebadilisha watu, yeye ndiye anawafungua watu, watavuliwa magonjwa, udhaifu, unyonge na kila kifungo kitakatika. Maana akishuka yeye, tumekuja sio kuonana na shepu za hawa wachungaji na kuwaona wamevaje, wanaonekana. Lengo letu tunapokwenda kwenye ibada tukutane na Bwana, mtu wa mizigo, mtuliza dhoruba. Haleluya! Kwa hiyo Roho akitembea, tumpe nafasi ya kutosha. Tuharibu mengine yote, lakini uwepo wa Bwana uachiliwe mpaka umalize kazi yake. Kwani cheo kuna shida gani pale gorofani? Roho kashuka, unashindwa kukatisha, achilia. Ukiona wewe umechoka, beba begi, mnongoneze ambaye yuko macho macho kidogo. Msinitafute, nimeondoka. Na ukimaliza ondoka kwa wakati wako. Alo, nimemaliza. Na ukimaliza ondoka kwa wakati wako. Sawa sawa mzee, sawa sawa mtumishi. Wote mpaka atakayebaki wa mwisho saa 1 usiku, saa 2 anatoka mwenyewe. Utashangaa ibada nyingine watu wanaitana wenyewe, twende hapa. Msiweke ibada za kipolisi sana, sio hekima. You are too radicalized, you are too shadowed. Hapana, Dakika 5 hizi. Hapana, imeshazidi. Mwambie mpelekee kikaratasi. Soma. Ila sasa na wewe sio unakuwa kavu tu kavu mpaka watu wanakuwa bored, wanalala mpaka wanaamka tena. Bado yuko tu anaendelea. Hey, maana hapo roho hayupo. Kama mnanielewa sema amina kubwa. Mimi naombea neema ya Bwana iongezeke kwenu na upako wa hekima ushuke kwenu kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa utashangaa tukiongoza hata ibada zetu kwenye hekima, makanisa yetu yataongezeka vizuri. Watu hawatakuwa bored. Wakija wanamuona Bwana. Na lengo letu kubwa nimewaambia katika kipindi ambacho Mungu amenipa hiki cha miaka 4 hii, nimemwomba Mungu kwa sababu section yetu, jimbo letu ni la mjini, maono yetu ya kwanza, makamu askofu kuwepo, umekuwa safari, nimesisitiza tunataka maono yetu, na nimepita kanisa moja kwa moja, ni kuwa na mega churches. Tunataka jimbo hili liwe na makanisa makubwa. Na njia ya makanisa makubwa mojawapo, ndio maana tumewaandalia siku ya ushuhudiaji tarehe 18 na tarehe 19. Tunataka moto ushuke. Sikiliza, kanisa haliwezi kupasuka tu public aongezeka. Tutoke, tukitoka tutakutanishwa na nguvu ya Bwana, makanisa yataongezeka katika jimbo la Ilala Magharibi kwa jina la Yesu aliye hai. Na tusione aibu kushuhudia. Hekima ya kimungu ni tofauti na hekima ya kidunia. Hekima ya niwaambie nini? Mungu hatembei na watu aina hizi. Andika haraka haraka sana. Mungu hatembei na watu aina hizi. Kama tunamtaka tutembee kwenye hekima ya Mungu. Namba 1, Mungu hatembei na waovu. Dhambi ikae mbali. Let us stay far from sin. Tusiruhusu uovu. Hakutakuwa na maendeleo makubwa kama dhambi inafumbiwa macho na dhambi inakaa katikati yetu. Na wa kwanza kujisafisha ni sisi makuhani. Tuwe na mikono misafi, tuwe na miguu misafi, tuwe na vinywa safi na tuwe na ufahamu safi. Lazima Mungu ataonekana kwa viwango vyake. Kama mnanielewa sema amina kubwa. Lakini pia Mungu sio atembei tu na waovu. Mungu pia hatembei na wastaarabu. Kuna watu wanapenda kuwa wastaarabu. Mimi kupiga piga kelele, Yesu ni Bwana, anaokoa, anaponya. Mimi mchungaji mzima, askofu mzima, ya nini? Atatuma tuma vijana. Mimi niko smart bwana. Kama namna kweli baba mzima anaanza Yesu anaokoa, njooni kwake, njooni. Hao walifanyaga vijana tulipokuwa vijana, sasa hivi tumekuwa wakubwa. Hakuna ukubwa. Hata usiposema amina, huu ndio ukweli. Mimi mpaka leo hapa ni barua wako ni askofu, ninashuhudia. Hata leo walikuwa wamepanga wa kushuhudia, wamefeli wao kuleta speaker hapa asubuhi. Kila Jumatatu baba askofu na katibu wangu na mtunza hazina, kila sisi Jumatatu tunapiga maombi usiku, lakini asubuhi tunaenda kushuhudia. Hata pale kwenu mkilala nakuja kushuhudia pale pale mlangoni kwenu Tabata shule, na mtaniona hivi hivi. Mara mbili tunashuhudia, Jumatatu na Alhamisi. Mpaka leo mimi napiga za barabarani na nimeshangaa imeleta matunda makubwa sana. Hapa mama mmoja wa Kiislamu tulikuwa tunaacha, mama tunaomba tushikie begi zetu, anauza vitumbua pale, mama tunashikia, tukimaliza na tunakwenda kimkakati, tusifikiri tunakwenda hivi. Mimi nishakataga hii mambo ya kwenda umevaa shati la manjano, huyu la blue, huyu jeupe, huyu la kijani, naenda kushuhudia asubuhi. No, tukitoka hapa baada ya morning glory, tunaingia pale na washirika waliokuja na magari tunaingia. Zile mbili utaziona hizo cruiser na nyingine Harrier ya mchungaji pale Mahenge ya kwake iko pale, mama ameenda nayo mahali kufundisha kule shuleni, zinatoka gari kama 4 5. Tunaanziaga hapa Chang'ombe, maana unaanzia Yerusalemu anayokufahamu, ili kama kuna jambo lote wakuzomee na wakukosoe. Tunaenda hapo mpaka Kinyerezi kwako kule, tumepata kule zaidi ya watu 30 na kwa taarifa yako tu, mimi kanisa la Amani nina washirika wengi zaidi Kinyerezi kuliko mahali popote. Nina washirika 305 wanaotoka ambao ni registered wanatoka Kinyerezi. Na nashambulia kote, nina washirika wanatoka Chanika. Hakuna mahali ambapo ni salama. Wewe mchungaji ukichochea moto, moto utawaka. Ila sifungui kanisa. Ni house of worship, hallelujah. Basi mimi natangaza tu Yesu ni Bwana, si wanakuja. Na nawaambia jioni, usiku wa leo Jumatatu na siku kama ya leo, usiku wa leo Alhamisi tuna maombi saa 4 hadi saa 5 yako live. Angalia pale utatukuta tunaomba, njooni. Nikashangaa mama na hijabu yake yuko hapa leo anaabudu.
Amemleta Mahenge ananiambia Jumapili, unamuelewa huyu? Nikasema hata simkumbuki. Huyu si ndio tumeenda mara mbili pale ulipohubiri wewe mwenyewe askofu majuzi hapo, si ndio huyu? Nikamwambia ndio mama. Akasema ndio mimi napika vitumbua. Unajua nilikuwa nafanyika baraka. Akinitunzia namwambia vitumbua vyako jumla kapu lote shilingi ngapi? Shilingi 25. Beba vyote. Hata kama sina kwa kuvitumia, nabeba. Naanza kuvigawa humo njiani. Kwa hiyo akituona tumeenda kuhubiri anasema wanaojumua vitumbua wale wamekuja, wale wananisaidia, wale wa baba. Wacheni nyinyi walokole, wacheni, wacheni. Msiwapige. Watu wa Mungu hawa. Ule ukarimu umemnunua leo ni mshirika hapa. Kuna wengine tutawapata kukwambia okoka okoka, lakini matendo ya Yesu yatawagusa, ukarimu wa Yesu utawagusa, na kuombea hiyo hekima na neema ya Bwana ikae pamoja nao kwa jina la Yesu. Hatembei na wastaarabu. Ukijifanya wewe ni white collar job. Hallelujah. Kwa kweli na tai na namna na ninavyopendeza na heshima yangu na kupiga kelele, Yesu, Yesu ni Bwana. Unajua najua mmepitia hiyo, lakini niwakumbushe kidogo. Mnaelewa kule tunaposhuhudia barabarani hizi za asubuhi na jioni hizi hazina ustaarabu. Mimi nashangaga pamoja na kuniona mimi kwamba sijui nina kaelimu kidogo, sijui nina nafasi kidogo na exposure huku na huku duniani. Hata wiki ijayo naondoka naenda Mauritius, nimeitwa tena mahali pengine. Maana sasa huduma za nje zimefunguka nyingi kuliko za ndani. Na mimi nakuombea na wewe upako huo kwa jina la Yesu. Kama anavyokuwa kuhani ndivyo atakavyokuwa watu wake. Kama mimi ni kuhani wa hii baraza hili, na kuombea neema ya Bwana isiyo na upendeleo ikuguse na wewe katika nyanja zako. Kule huwezi kuhubiri kistaarabu. Haleluya. Haleluya, kitambaa changu kikwepo. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe ndugu zangu. Niko hapa leo stendi ya Pugu hapa. Nataka kuwaleteni habari njema za Yesu. Na andiko hili ambalo nimelisoma liliandikwa mwaka 841, haleluya, kabla Yesu hajazaliwa. Kwa kihistoria hili neno liliandikwa wakati binamu yake Isaya ana majibu. Haleluya. Hayo hayajaandikwa, nakupa historia kwanza hili neno. Halo, hakuna anayesikiliza. Maana watu wanapokuja stendi wana haraka, wameacha maji yanachemka ya ugali, wameacha ugali unapakuliwa, wanataka kuleta visamaki vidagaa walie. Kwa hiyo wana dakika 3 tu za kukusikiliza au 2. Wakiona unachoongea kieleweki, unapiga piga story, wameondoka, wanakuacha peke yako. Waangalieni wanaowachagua stendi pale, mara nyingi ni kwa sababu wanaonekana bado hawahiti point, wana maelezo mengi. Sisi tukiisha ni huwa dakika 5 mpaka 7 tu, tena tukupangana. Yaani imetokea tu ili wakamate watu. Kwanza wakitucheki tumevaa smart. Tulivyoteremka wote wamama waliopo wamevaa kama wamama zangu hapa. Kimkakati wametoka vizuri. Kama ni kitenge ni suti nini. Sisi wote tunapiga kaunda suti. Ndio maana mimi wachungaji wangu wasaidizi wote unaona tuko hivi. Wengi hawajui kwa nini. Tunatokezea kimkakati. Uwe msiba. Sasa unashangaa unaenda kwenye msiba wa mtu. Niseme nisiseme? Mimi nashangaa wachungaji, msiniangushe, tusiangushane, tusiaibishane kwenye jamii. Kweli msiba umetokea hapa. Kwenye kanisa lako tunakuja, unashangaa mchungaji alivyovaa, amejiachia tu, kavaa sijui shati gani naye kule, huyu naye mzee wake wa kanisa kavaa hivi la kwake. Yaani unakuwa kama kachumbari. No. Wasituzidi watu wa dunia. Hata msiposema amina ndio kweli. Ndio tunasaidiana, ndio semina ya viongozi. Tokeni na dressing code mkubaliane. Tunavaaje kesho kwenye harusi? Tunakwenda jioni kwenye harusi, tutatambulishwa kule, tunasema baba mwangalizi wa hapa ni huyu, baba mwangalizi wa hapa ni huyu, baba mwangalizi wa hapa. Sasa kweli mwarasho unatokea hapa umevaa la njano, hapa umevaa la blue, msaidizi wako kavaa hivi. How? Sisi ni watu wa utaratibu. Hawakusema amina akawakazia macho. Sisi ni watu wa utaratibu. Maandiko yanasema mambo yote yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Sasa tukifika pale hatuna muda. Wote tumeteremka. Magari wakitaka kututukana tu kuhusu magari wanasema ai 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 ai. Gari zenyewe mwanangu umeziona zilivyoshuka? Haya, chuma chuma kwa kweli. Kila gari una, afu anakuta wote tulioteremka tuko smart. Tunafunga sisi wenyewe speaker, tuna connect pale. Yesu ni Bwana. Tunatangaza Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi. Njoo kwake leo. Najua unakimbilia kazini, wako wengi waliokimbilia kama wewe, lakini hawakufika. Bila Yesu hauko salama. Niko hapa kukwambia. Kwa Kwanza aliye mbali anapokuona kuna mtu mzima anarukaruka namna hii, akitaka kusema kichaa, akiona suti anakataa kwamba kichaa, akiangalia kiatu anakataa kwamba ni kichaa, akiangalia saa yake na ya kwako anaona sio kichaa. Hawa watu zimo. Ila sisi tumepungukiwa na kitu. Utashangaa mtu alikuwa aingia kwenye daladala alishaanza kupanda, amerudi anasikilizia. Gonga injili, unamtaka Yesu, njoo umpokee leo. Halo, unashangaa. Kila siku wameokoka watu 15 hadi 25 kwa siku bila kuongeza kitu. Mungu atembee na wastaarabu. Mwambie jirani yako, kubali kuwa kichaa wa Yesu. Haleluya. Hey. Si Mtume Paulo anasema kama tumerukwa akili basi tumerukwa kwa ajili ya nani? Hey, kama unatuona wenda azimu. Zimo zote, lakini kanuni ya kutembea na Mungu, ukiachana na uovu usiwe mstaarabu. Fuata kanuni ya Bwana. Anayenielewa aseme amina. Lakini kuna mtu anasema na wangapi tena? Pia Mungu ni wajabu sana. Hatembei na watu wa binafsi. Mungu akikupa karama au kipawa, shirikisha, jenga mwili wa Kristo. Tusiwe na maringo. Kama tunataka kanisa hili liinuke, jimbo hili liinuke na tumtumikie Mungu sawa sawa, tuache uchoyo, ubinafsi. Tutunze roho ya umoja. Sisi ni familia moja, ndugu zangu. Halo. Mimi nikijaga kwenye swala la umoja linanisumbua. Akija mtumishi anataka kuanzisha kanisa, anapigwa vita, huyu hataki, huyu hataki, huyu hataki. Ah, itakuwaje? Unashangaa huyu na huyu anawasiliana. Hapa kai mtu, akai mtu mwanangu, hii ni zoni salama. Zoni salama hii. Baadaye majamaa ya ministry haya yanakuja kujuu sana, mitume, manabii, wainjilisti, walimu na wengine wamesoma shule zetu. Kwa hiyo hawa changamoto nyingine ataka Haule anakumbuka vizuri sana. Changamoto nyingine mnasemaga ni imani ya ni imani potofu. Nyingine ni imani sahihi inaingia katikati yenu nyewe. Si mmeachia nafasi inakaa hapa. Umejenga karibu karibu nani? Mimi dini yako mimi sio TG bwana, wewe acha. Bwana umejenga ukutani kwangu. Wewe subiri wewe hapo. Mimi dhehebu langu jingine, maaskofu wangu wengine achana na mimi. Wewe tunza mambo ya dini yako na mimi natunza mambo ya dini yako. Mmeacha nafasi wenyewe. Na ndio maana nataka niwaambie moja ya mambo ambayo tumegundua kwenye ziara, tuna mapengo mengi bado yapo. Tulifikiri hatuna umisheni nje, bado tuna nafasi. Na tukiziacha hizo nafasi, kila siku madhehebu yanazidi kuwa registered ya Kipentekoste. Yatajaa, mtashindwa hapo, watawakombea watu wenu, na wale watu hawana mzigo wa kuwahubiri wenye dhambi. Tofauti na ninyi mna focus sana kwa kuhubiri wenye dhambi. Wenzenu wanatafuta, nikikaa hapa katikati nitakata kwa huyu kidogo, nitakata kwa huyu kidogo. Sasa dawa yake tuweke senta zetu. Kama mnalipokea, lipokeeni katika jina la Yesu. Fungua matawi kama unaogopa jimbo au section italeta mtu mwingine. Fungua basi matawi wewe mwenyewe. Yatambulishe kwenye section na jimbo. Tujue kwamba pale tuna kanisa. Ziara hii imetufungua macho mengi. Tumekuja kuona ingawa tuna makanisa 86 tu, tukitumia kila fursa vizuri na nguvu vizuri, tunaweza tukawa na kanisa hata 200. More than twice kabisa. Space ni kubwa ipo. Tusipoiweka watakuja wale jamaa wataweka. Na wakiwawekea watawabaneni mbavu. Wataambia wa Mafarisayo, si mimi ndio nimeanza kujua kwamba na sisi tunaitwaje? Si tunaita imani za uongo. South Africa nimeenda pale Johannesburg. Nilishangaa dhehebu fulani walikuwa wanaorodhesha imani za uongo. Nikashangaa na TAG imo katika imani potovu duniani. Nikaangalia. Nikasema what? Katika imani potovu. Nikasoma. Nikasema kweli kila mmoja anamsema mwenzake ni imani nini? Dawa yake si tukaze viwango vya kweli, kwa sababu tunajua imani yetu ni kweli katika Bwana. Kama nielewa sema amina kubwa. Nimalizie sasa. Nimezidisha hata dakika 5. Itatusaidia kutimiza malengo, si ndio jamani? Lakini nguvu ya hekima sio itatusaidia kutimiza malengo kwa ufanisi na ubora tu, lakini pili, itaepusha migongano. Mahali penye hekima hakuna migongano. Leo makanisa mengi ya Kipentekoste yako kwenye crisis kwa sababu imekosekana hekima. Wisdom, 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 wisdom. Hekima imekosekana. Hekima inaondoa migongano.
Kwenye ndoa inaepusha migongano. Mwenzako unajua kabisa hana haki, lakini kama amekuja juu Obeli, shuka chini, na unajua kabisa yule mzee Obeli amekosea. Alichosema kuhusu wewe sio sahihi. Kaa chini tu, baba naona nimekosea, naomba unisamehe. Mungu atakuja kumsemesha mume wako baadaye. Atatulia peke yake, ataanza kuona lakini pale nikuja juu bure. Nafikiri mama was right. Lakini sasa shida ni kwamba hakuna mwenye hekima. Hakuna. Mzee anasema, wewe nimekwambia unisikii.
Nitakusikiaje? Umezidi kukosea na wewe. Hamna. Kuwa mwanamke sio kuonewa, tuna haki sawa. Sisi ni roho za Mungu zote. Maandiko yanasema kwa Yesu hakuna mwanaume, hakuna mwanamke, hakuna mtumwa, hakuna mwenye, wote tuko sawa.
Roho ya Kikurya humo ndani na Kijaruo inapanda mara saba. Nitakukata kata wewe. Nitakuchinja chinja.
Nichinje, Yesu alishachinjwa, nichinje. Mitaogopa nini? Yesu alishachinjwa msalabani. Wewe nani? Chinja shingo hii hapo.
Mjaribie hivyo, Mnyakyusa hajui kuwa, lakini sio huyu jamaa. Huyu atachukua panga kweli, atakata, baadaye baada ya kukata ndio atajua kwamba alifanya hayo matatizo. Halo, si mnanielewa jamani ninachokisema? Hekima inaepusha migongano. Umekosea. Wewe ndio unakuja juu. Nisamee baba. Mama nisamee, nafikiri I'm wrong. Nadhani nimekosea. Nadhani nimekosea. Lakini unajua kabisa hujakosea. Nadhani nimekosea. Basi. Roho ni ajabu sana. Mimi sijawahi kama tujaelewana jambo na mke wangu, afu roho akaniambia uko sahihi. Uko sahihi Kameta. Sawa kabisa. Huyu atakuwa ni roho yako mwenyewe, sio roho wa Bwana. Kwa kadri ambavyo mimi nimejifunza huyu roho wa Bwana ni ajabu, hata kama mimi nina haki. Nikimwambia nadhani mimi nimekosea. Basi bana, hili jambo liishe. Nadhani I think I'm wrong. Nadhani uko right. Namwambia hivi, namwambia I think you are right. Samahani, nisamehe sana. Nafikiri nimekosea. Nashangaa inapita mwezi, wiki, baba, unakumbuka siku ile? Naona ulikuwa sahihi wewe. Mimi ndio nikosea. Namwambia hapana, hapana baba, usinifariji, usinifariji. Unajua mke wangu yuko amenyoka sana. Hapana, usinifariji. Naona nilikosea. Baada ya kukaa nimeona ni sahihi. Ulichosema wewe ndio sahihi. Sikilizeni, hekima ni kushuka, sio kupandisha juu. Wisdom inaondoa migongano. Sasa hili naomba tuendelee kuliombea. Mimi mwenyewe najiuliza hata katika situation. Tunasema hivi jamani, kweli hatuna mtu yote mwenye hekima hapa? Akaita pande zote ambazo zinagongana hivi sasa, akawakalisha, njoo wewe, njoo wewe. Tunatamani amani, maana maandiko tumesoma yanasema amani ni bora kuliko yote yanayotamaniwa. Sasa hivi Tanzania tunahitaji amani ya pekee. Hivi hakuna anayeweza kusema njoo wewe, njoo wewe, njoo upande huu, njoo upande unaovuta huku, njoo upande, njoo tukae. Tukae pamoja, hebu tuone, je, hatuwezi kulimaliza kwa amani? Kila mmoja ashuke. Hekima inafundisha unyenyekevu. Mwafaka unapatikana kabisa. Na mimi naomba Mungu atuinulie mtu wa namna hiyo, ili hekima iwepo na tukae kwa amani. Tunatamani amani, lakini amani bila hekima haiwezekani. Kama kila mmoja na kaza 50 zake, hakuna, hakuna. Huyu anasema hakuna, msimamo wangu huyu hakuna. Kama hakuna, hakuna, hekima haifanyi kazi, mgongano utatokea. Bwana atupe hekima ya kushuka, kuchukuliana, kusameheana na kufanya mambo kwa hekima. Kama mmenielewa sema amina kubwa. Na mimi najua kanisa likiomba Mungu atafanya, hekima yake itatokea. Nguvu ya hekima sio kutimiza tu malengo tu kwa ubora na ufanisi, lakini ni kuepuka migongano ya kihuduma, kidini, kisiasa, kiuchumi na niseme kijamii kwa ujumla. Sasa hivi wachungaji na waangalizi nyinyi, na waombeni, mshirika wako akitoka ameenda kule usigombane naye, chochea tu moto wa madhabahuni. Haya mashtaka ya kupeleka kila siku kwenye section, kwenye jimbo, mpaka huko wamekata watu wangu. Watu wale ni wa Mungu. Hawakusema amina, lakini yeye akazidi kusema kwamba watu hao unaowachunga ni wa Mungu. Na kwa utamaduni wa Dar es Salaam tutashtakiana mpaka mtachoka, na mimi kesi za namna hiyo sishughuliki nazo. Niliacha muda mrefu sana tangu nikiwa makamu wa askofu, nikasema ya kusema ameenda huku, ukizileta kwangu mimi nitakwambia ongeza joto la madhabahuni.
Pika chakula kizuri, watoto wataacha kwenda nyumba ya jirani. Sio unapiga marufuku usiende kule, alafu nashangaa mchungaji, tunaanza kuwa na moyo wa ajabu sana. Akienda kwa mwenzio ndio anasema tena usimpokee huyo mbaya huyo, huyo mzinzi huyo, huyo mzinzi huyo, tena toa gizaka. Mbona wakati anakaa na wewe uko unamchukulia hatua? Wewe mwangalizi. Umeona amekuja hapa ndio dhambi zote unaandika peji mbili zote za dhambi. Wewe ulikuwa unakaja, mbona nimeulizia kwa umemtenga kama alikuwa na maovu hayo. Chochea moto. Ukikaza viwango vya kiroho, wenye dhambi watakimbia hilo kanisa, lakini wampendao Bwana watakimbilia, maana wanataka mahali salama. Tusiwe na kesi za namna hiyo. Alafu kwa Dar es Salaam mikoani nishangaa sana. Amekuja, amempokea bila cheti. Kabla ya kwenda Arusha juzi nilikuwa Mbeya. Nimekaa karibu wiki mbili. Unajua kunipunguzia jimbo kumenisaidia, kumenipunguzia mzigo sana bwana. Mwenzenu nilikuwa siwezi hata kusamehe, nilikuwa siwezi hata kusafiri. Sasa hivi Mungu amenisaidia hivi nahitajika tena Marekani, kwenye majimbo mawili mengine hapa. Mpaka nafasi naiona ni ndogo. Leo asubuhi nimetoka kukataa mwaliko mwingine, nikasema hapana. Wiki Jumapili niko kwa mzee Askofu Mkuu Morogoro. Tukimaliza narudi. Tarehe 8 ilikuwa niondoke kwenda Mauritius. Sasa nimeomba wamenibadilishia, wamenitumia tiketi mpya maana wamenipa ofa wenyewe. Naondoka tarehe 14 Jumanne. Nikirudi hapo nahitajika Kenya. Kuna kongamano kubwa pale la kimataifa. Na kote huko nina vipindi, sio naenda ni neema ya Bwana. Na mimi nakuombea kibali cha Mungu kiongezeke kwako kwa jina la Yesu. Maana wakati mwingine unakataa, oh, kwa nini wamegawanya? Kwa nini wamegawanya? Wakati nilikuwa naangalia mpaka Kisarawe Chanika, nitapata wapi muda wa kutoka? Na nikaa kwa kweli miaka mitatu minne kwa mara ya kwanza sikuenda Marekani. Kwa mara ya kwanza. Sasa hivi nimekuta tulivyomaliza ziara tu nikakuta kila kitu kimemalizika. Kwa nini siende bwana? Mwezi wa 6 nimekuwa Marekani, mwezi wa 7 nimekaa Marekani, nimerudi tarehe 4 hapa. Nimerudi tena wananiambia tunakuhitaji kwenye jimbo lingine Philadelphia. Na ni Phoenix pale. Na kaja mwingine tumekutana naye Kenya. Ha! Bado injili ya namna ipo ya kujikana. Maana usiogope kuhubiri masomo ya kweli, mradi ni ya kweli, kaza viwango. Yule mzungu, yule Mnigro amesema, hey, mimi I never knew kwamba there is this gospel. Yaani wewe unakuja unasema hauko uko tayari kurudishwa hata leo, lakini useme ukweli. That is not in United States. Tutakuita kwenye kongamano letu, naomba uhubiri ujumbe huu. Na aliposimama kufundisha, mimi nilikuwa tuna msemaji kutoka Tanzania, tulikuwa wageni wawili tu katika kongamano lile limefanyikia Bungoma, Kenya Magharibi. Akasema nasimama, lakini naomba huyu baba arudi Marekani. Tutamuita kwenye conference zetu. Tafadhali uhubiri ujumbe huu huu uliohubiri hapa, maana huu ndio umekosekana kule. Wewe mhubiri Yesu, hiyo ni tiketi ya kibali cha Bwana. Haleluya. La mwisho, la mwisho, la tatu. Sio kuepuka tu migongano, lakini nguvu ya hekima inakuwezesha kuishi kwa amani na mafanikio na ustawi na watu wote. Inakupa kwa maneno mengine hekima ya kuchukuliana na watu, busara ya kuchukuliana na watu. Ndio nguvu yake. Utaishi kwa hekima na watu wa aina mbalimbali. Wawe wanasiasa utaishi nao vizuri, wawe watu wa mila na utamaduni utaishi nao vizuri. Hautashiriki mambo yao, lakini Roho Mtakatifu atakupa hekima ya kusema. Niliwaambia na nawakumbusheni, katika mtihani mkubwa niliopata wahi kupata maishani, na nimefunga Biblia manake ndio la mwisho. Nilipata tabu sana nilipokwenda kuhubiri kwa Wakatoliki pale kwa katibu wetu wa jimbo. Kuna mahali pale mshirika wangu hapa alifariki, na nilikuwa nampenda na mheshimu sana. Alikuwa mkurugenzi wa VETA hii hapa ya hapa njia panda hii hapa. Chuo chake kinaitwaje? Ruteganya, mzee wangu. Cha VETA hapo. Sasa mimi hakuniambia picha ya kule, kumbe ni peke yake ameokoka. Tumeenda kufika Kagera, tumetoka Kagera tukaingia kule vijijini. Kufika pale nakuta watu wote ni washomile wa haya waliosoma, na dini ni moja, hakuna Anglikana wala Lutherani wala Pentecoste wala Assemblies, dhehebu ni moja, eneo lote limejaa. Natafuta support na mchungaji wa mjini pale kaniambia, umekuja ghafla, maana nitaka anisaidie kwaya. Akanisaidia Mpentekoste mwingine kama Mkirene alivyomsaidia Yesu msalaba.
Mwingine kabisa, na mpaka leo amekuwa ni mtoto wangu wa kiroho kabisa tangu siku. Akanipa kwaya ya watu karibu 40. Mtu atakupa hivi na vyombo na basi akakodi mwenyewe. Maana hapa nimetoka na watu 7 8 tu kwenda kule. Na washirika wengine kama 10 na utafanyaje? Nimefika tu jioni na shanga wote rosari, misalaba, nini na nini. Ndio mchungaji uliokuja, ndio baba askofu, ndio tamzika wewe. Mi jamaa ina PhD misomi somi, unajua haya kule mpaka vijijini unakuta vinywele vyeupe, videvu vyeupe, lakini ni profesa hilo lilikuwa mlimani wapi. Anakucheka sasa. Ndio amesema anakuja na baba askofu, ndio wewe. Sasa na mimi nimeenda tu nimevaa shati kama rafiki yangu makamu pale askofu. Na ni pale makamu mkurugenzi wa wanaume. Nienda tu simple. Si unajua Pentecost sisi hatuendi na mbwembwe. Sisi tumembeba Yesu, hatuingii na mbwembwe. Nimeingia tu simple. Wao alinidharau. Mungu akanipa ufunuo asubuhi, tembea tembea uone mji. Nimekula pale mtori wao nini na nini, mandizi ndizi yale yasiyoungwa ungwa. Basi nikasema twende kazini. Mimi nimekuja kuinjili zaidi hapa. Nikatoka asubuhi, natembea hivyo, nikakutana na sanamu kubwa pale ya Bikira Mariam. Ai, nakuta pale kubwa iko pale. Nashangaa watu wametoka Uganda, wametoka Kongo, wametoka nani Rwanda, Burundi. Kumbe mimi sikujua mpaka siku ile ndio najua kwamba Tanzania pana, kumbe pana eneo la kuhiji. Kuna eneo la kuhiji ambalo wanasema Mariam, Bikira Mariam alitokea mwaka 1800 na. Simesikia wengine hiyo story? Hebu inua mkono wewe shahidi kama umesikia hiyo. Ah, kumbe mko wengi. Sasa pale mimi ndio nikatembea, ndio hapo hapo anatakiwa kuzikwa na kanisa kubwa liko pale. Nikafika pale nikaangalia, nikasema Yesu nitafanyaje hapa sasa? Na mimi ndio Mpentekoste, nitahubirije? Nikapewa ujumbe pepe, si huko takatai. Huu hapa ujumbe wa Maria. Mimi Mpentekoste anaweza kumhubiri Maria kwa jambo lolote? Hamna. Nikakaa nikapewa ujumbe. Nikasubiri saa 8 sasa watu wamekuja, masista, mapadiri, manani amekuja pale. Na ukitaka kuanza kusema Yesu ni Mwokozi, enyi lazima muokoke, mbadilike, hawatakuelewa. Wanataka kupiga mawe kwanza, utalala wapi baada ya hiyo hotuba? Na mimi sijatumiwa malaika wa kunitorosha. Unajua kuna sio kila mahali unatakiwa kuhubiri. Kuna mahali pengine kama hakuna njia utakufa, usihubiri, kaa kimya. Ah, hamnielewi. Naona kuna watu wanapinga sasa, mimi nitakuwa tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Usife kijinga. Kuna kifo cha uzembe. Hujasoma katika Matendo ya Mitume 14 ni 16. Anasema nasi tukaenda mpaka Derbe, mpaka Listra, mpaka Ikonio, lakini Roho wa Bwana hakuturuhusu. Anasema tukaendelea mbele ili kuhubiri. Watu tunawaona wanakiwa na njaa, wamefungwa, tukataka kuhubiri. Mtume Paulo anasema lakini Roho wa Yesu hakuturuhusu. Tukaenda kavukavu na watu wenye dhambi, tunawaona wengi wanakufa hivi hivi, na injili tuko tayari. Lakini tukafika mpaka usiku hatukuhubiri, tukalala. Tulipolala usiku ndio tunamuona watu kutoka Makedonia wanatuambia njooni huku, njooni huku, huku mtahubiri bila kuuawa kabla ya wakati wenu, njooni. Alipoamka asubuhi akasema tukajua kumbe kule ndio Roho anakotaka twende. Kuwa na watu na kuandaliwa mazingira ya kuhubiri sio kibali cha kuhubiri. Msikilize kwanza Roho Mtakatifu, sauti ya Mungu kwanza. Kwa nikasema Bwana nitahubirije? Nikapewa ujumbe tu mwepesi na kichwa mpaka leo nimekishika na nimekuhubiri hata kwa marehemu aliyefariki hapa Mtwara. Tumeenda pale kwenye kanisa la Romani, anaitwa nani? Liundi, kwa Liundi. Huo ujumbe ndio hubiri Yesu alinipia pale. Nikasema tuiheshimu. Samani uchukuliana na hicho. Unajua ukienda kwa Warumi nao unahubiri Kirumi. Huwezi kwenda kwa Warumi unahubiri Kiyunani. Nikasema tuiheshimu kauli ya Bikira Maria. Kichwa cha somo. Tuiheshimu. Nikakuta na mapadiri na mapaduli yote, mafaza, maburudas. Sawa sawa na masista. Wasa Mpentekoste leo tena baba askofu anahubiri Bikira Maria. Ya, ndio kichwa chenyewe. Nikasema na tuheshimu kauli ya Bikira Maria. Unanielewa mama Obed? Hiyo ndio hekima ya Roho Mtakatifu. Hata nyinyi mnashangaa utahubiri nini? Nikasema tufungue katika Matendo nani, katika Injili ya Yohana sura ya 2 na mstari wa 5 nafikiri. Wakati wamepungukiwa ile nani, nikasoma ile habari. Ule mstari anasema na lolote. Nikasema kauli ya Bikira Mariam, tunaomba turudie wote, na lolote atakalowaambia Lifanyeni, sio mlisikie tu, lifanyeni. Nikakuta wote wamekubali. Nikamwambia sasa sawa. Lolote Bikira Maria mtuheshimu kauli yake, anasema lolote atakalotuambia Bwana Yesu tulifanye nini? Tulifanye. Sasa tumsikilize Yesu anasemaje. Yohana 14 mstari wa 6. Mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia mimi. Yohana 10:10, mimi nimekuja ili wote wawe na uzima kisha wawe nao tele. Nikamwambia njia moja ni Yesu. Haleluya, okoka. Kuna wengine wanasema haiwezekani kuokoka. Yohana 10 anasema mtu ataingia kwangu naye ataokoka. Nikasema kuna kuokoka. Yesu mwenyewe anasema hapa. Na naomba tusibishane, tafadhali tafadhali tusibishane na kauli ya Bikira Mariamu. Maana amesema lolote atakalowaambieni Yesu tulifanye. Dawa yake ni kuokoka. Nilipoita watu kuokoka, haleluya, watu wamejaa hivi. Halo? Lakini ningekuambia wewe ungenielewa. Ningemwambia huyu jirani aokoke, huyu jirani yako uliyekaa naye huyo, simwangalie usoni. Si unaona alivyokaa kigumegume? Angesema hakuna cha Maria hapa, hakuna hapa, ni motoni tu. Utapigwa mawe. Hekima inakufundisha kuchukuliana na watu, na kwa namna yao ile ile unamtengeneza Yesu katikati yao. Kama umenielewa sema amina. Simama, nimeshamaliza. Na nitapunguza muda wangu kwenye ajenda za pale mbele kwa dakika hizo hizo 20 nilizozidisha. Lakini ni maombi yangu kwamba kama kuna kitu leo namuomba Mungu atuachilie roho ya hekima. Bwana atujalie roho ya hekima. Narudia tena. Na maandiko yananena wazi katika Yakobo, asiye na hekima na aombe Mungu, amuombe Mungu hekima awapahe watu wote pasipo upendeleo. Kama kuna migongano imetokea, wengine hatuongei, wachungaji wengine hawaongei kwenye sections, kwenye majimbo, kwenye idara, kwenye mikutano yetu, hatuelewani, hatusalimiani, hatushirikiani. Ni kwa sababu hekima imekosekana. Mimi naamini kwamba tukiomba leo roho ya hekima, kuna vitu vitafunguka kwa jina la Yesu. Na nakuombea neema ya Bwana popote unapotumika, kama mchungaji, kama kiongozi, katika nyanja zote. Naomba roho ya hekima itamalaki kwako. Bwana akujalie roho ya hekima. Na kuombea tena roho ya hekima katika jina la Yesu. Na kuombea tena roho ya hekima katika jina la Yesu. Na ninaomba kwa dakika 3, katika dakika hizi 5 za maombi, tumia dakika 2 kumuomba Bwana roho ya hekima kwenye maisha yako. Lakini roho dakika itakazofuatia 3, naomba uombee mambo mawili yafuatayo. Pili, ombea roho ya hekima katika familia yako na kanisa la Bwana, ambayo ni familia yetu kubwa. Jiombee wewe mwenyewe kuwa na hekima. Huwezi kuliombea kanisa kuwa na hekima wakati wewe hauna hekima, maana wewe utaiharibu ile hekima. Jiweke wakfu na muombe Mungu msamaha kwamba kama kuna mahali popote hatukutenda kwa hekima, Bwana atusamehe. Roho ya hekima itamalaki kwetu. Na tunapoomba roho ya hekima, omba kanisa lijae hekima. Naomba dakika 2 za mwisho katika zile dakika 3, ombea nchi yetu hekima. Hekima ya Bwana itamalaki. Tunahitaji kukaa mahali pa amani. Mungu aondoe situation na sintofahamu za aina yoyote, hofu, mashaka, wasiwasi na hofu iondoke kwa jina la Yesu. Mungu ainue hekima yake kupitia viongozi wetu hawa hawa wapendwa waliopo. Mungu anaweza mambo yote. Mungu anaongoza mioyo ya wafalme kama usukani wake. Anaweza akabadilisha mambo, wakapata hekima itokayo juu, ambayo si ya kuangamiza, ni ya kutengeneza, ni ya kuponya, ni ya kuleta amani, mshikamano na upendo wa kitaifa. Haya ndiyo maombi mazuri kumsihi Mungu. Na mimi najua inawezekana, inawezekana. Hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Ombea amani si Tanzania tu, halafu ombea na amani katika kizazi chetu, mataifa na mataifa. Mungu ni wa wote wenye mwili. Mungu sio Mtanzania. Mungu ni wa wote wenye mwili. Ndio maana napenda macho yako kama kiongozi yafunguke. Ona kuliko mahali ulipo, ona kuliko Tanzania, ona kuliko bara la Afrika, ona kama Mungu aonavyo. Mungu ni wa wote wenye mwili, kwa Waarabu, kwa Wachina, kwa Wareno, kwa wapi Afrika Magharibi, sema Australia, New Zealand, Canada kule kote, kwa sehemu zote, kwa Warusi kule, Mungu ni yule yule. Thamani ya zile zote ni ile ile. Tumuombe Mungu wa hekima atuongoze katika jina la Yesu.
Hebu twende naabudu Mungu kwa dakika kama moja tu, halafu naomba twende kila mmoja aombe kwa nafasi. Jianzie wewe, liombee kanisa na familia yako, ombea nchi yetu ya Tanzania amani, halafu ombea kizazi chetu kwa dakika 5. Ukipita moja moja unaweza kabisa kwa dakika 5. Na nafikiri nitamwomba Cheo utakutuongoza katika maombi hayo, utatuongoza katika maombi hayo katika nyanja hizo 5, na Bwana yuko hapa. Mwokozi nisaidie, niwe mwami utakapo milele. Bwana niko tena, Mwokozi, Mwokozi nisaidie, niwe mwami kweli utakapo miliki juu. Bwana. Chukua dakika hizi 5, unaweza ukaomba ukiwa unatamalaki au kwa nafasi yoyote unayojisikia ni mkao wako mzuri. Karibu mzee Cheo, tuongoze katika mic.
Bakata karaba kolore rabaka. Haleluya, haleluya, haleluya. Rambo seke lore rabaka takarabo le rabaka. Rambo seke lore rabanda karaba korore rabaka. Roho Mtakatifu tusaidie kuomba juu ya mahitaji muhimu haya ambayo tunakuja nayo mbele za Bwana. Roho Mtakatifu tusaidie kuomba kwa ajili ya hekima. Rambo seke lore rabanda karobo seke rabaka. Rula baseke robo kore rabaka. Tula baseke lore rabaka. Turabanda kiraboseke lore rabanda karoboso kolore rabaka. Oh, haleluya.